Naibu wa Rais alijumuika na ndugu, jamaa na marafiki katika eneo la Nandi Hills kumpa mkono wa buriani mzee Benjamin Koech. Mwenda zake ni babake mkurugenzi wa huduma za mawasiliano katika afisi ya naibu wa rais, Emmanuel Talam. Lakini kando na simanzi ya mauti ya mzee Koech, mihemko ya siasa za nchi haikuepukika, huku shinikizo linaloshika kasi la kuipiga darubini katiba ya nchi na kuiweka viraka kadhaa likiziteka nyoyo za wanasiasa waliohudhuria hafla ya leo. Mojawapo wa mapendekezo yanayopigiwa debe ni kuubadilisha mfumo wa utawala nchini kutoka ule wa urais hadi wa bunge na kuwa na waziri mkuu mwenye mamlaka makubwa.
Na sisi kama serikali ya Kenya, our focus is not the sharing of power between 2, 3, 10 people. Our focus is the empowerment of millions of Kenyans through the agenda and the program that we have set out and was voted for overwhelmingly by millions of Kenyans.
Mabadiliko haya ya katiba yanayopigiwa debe, iwapo yataafikiwa, yatamtoa Ruto nyama mdomoni, huku azma yake ya kuingia ikulu baada ya Rais Uhuru Kenyatta ikiwa karibu mno.
Anybody who wants to change the constitution to create positions for individuals, then you should not look at Jubilee. You should go out, collect your 1 million signatures, and if you succeed, but ourselves, we don't want, we have no time, we have no energy, we have no resources to engage.
Mapatano ya Rais Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga mwezi jana yalionekana kuwachachawiza wandani wa Ruto. Mojawapo wa masuala 9 yaliyo kwenye ajenda kuu ya mapatano hayo ni kutatua migogoro ya kijamii inayosababishwa na hisia za kutengwa kutokana na mfumo wa siasa za nchi kila msimu wa uchaguzi. Wadadisi wakilitafsiri swala hili kama ishara ya msukumo wa kubadilisha mfumo wa uongozi na kubuni nyadhifa kadhaa kuu ili kujumuisha maeneo mengi uongozini.
Na hata wenye wanasema tuna oppose salamu na nini, mimi nilikuwa mtu ya pili kusalamia ule mzee wetu ule Raila Odinga. So salamu iendelee namna hiyo. Wewe hata mtu salamia jirani yako, fanya nini, tusalimiane. Hakuna makosa salamu, watu wasalimiane na watu wasifunge salamu. Nikisema leo nataka kwenda kusalimia nani, fungueni milango. Sisi tunataka kusalimiana, kusalimiana, kusalimiana. Meanwhile barabara inajengwa, hospitali inajengwa.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.